Kiuhalisia hakuna aliyeamini kama dada yetu Lulu Diva anaweza akamsnitch kwa maneno mengi sana kwa mganga wake ambaye ni dada yetu Nandy the African Princess. Na kiuhalisia, na ndio maana unaambiwa Waswahili wanakwambiaje, yaani rafiki yako ndo adui yako. Tunajua kabisa kwamba Nandy na Lulu Diva bwana walikuwa na ushikaji mkubwa sana, yani hata kufikia hatua ya kuweza kusapotiana kimziki, yani kukomentiana, kupostiana ngoma zao, ambao nafikiri kiuhalisia sometimes pia iliweza kufikia hatua ya kuweza kufanyana hata challenge. Lakini kumbe bwana dada yetu Lulu Diva alikuwa na dukuduku la moyoni kwamba kwa nini Nandy ameweza kufika hatua ile ya kimziki, ni pia hata kufikia mafanikio yake hata ya maisha ya kindoa. Na pengine sio Nandy tu, bali pia hata mashabiki wameweza kwenda mbali kwa kuweza kusema kwamba yani kama anachukia mafanikio ya Nandy, basi kuweza kuchukia mafanikio ya Zuchu ni jambo ambalo nafikiri liko na lenye uhalisia wa hali ya juu. Sasa kiuhalisia, kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa na support mziki mzuri wa Lulu Diva ni kama imezidi kuwakata sana, kwa sababu inapofikia hatua ya mambo kama haya ambayo yanakuwa yanajitokeza, inakuwa inashusha brand, lakini pia hasara zake zinakuwa ni kubwa sana, haswa kwa wale watu ambao walikuwa wanazidi kumfuatilia, makampuni ambayo yalikuwa yanaamini katika uwezo lakini pia na ubora wa msanii huyu Lulu Diva. Lakini kwa hatua nafikiri imeweza kufikia, yani ya kuweza kumtegemea mganga, na kiuhalisia ni moja ya maisha mwanafikiri tunaishi nayo katika uhalisia. Yani kuna baadhi ya watu wanashindwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kuweza kufikia hatua ya kuweka imani zao kwa ushirikina, yani waganga, yani kwa mpango ambao nafikiri anao Lulu Diva, anamwamini mganga wake, akiweza kuamini kabisa kwamba pengine mafanikio alionao Nandy basi na yeye pia anaweza akayapata, lakini pia hata swala pia la kuweza kuolewa basi pia linawezekana kwa kupitia mganga wake. Na pia ni moja pia ya funzo kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia na watu kadha.